Ifuatayo ni taarifa fupi ya hali ya usalama kuelekea katika uchaguzi wa serikali za mitaa tarehe 27 mwezi huu wa Novemba mwaka huu 2024. Ndugu wanahabari, awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutuwezesha sisi sote kukutana mahali hapa tukiwa wazima na wenye afya njema. Kipekee ni washukuru sana wananchi wote wa mkoa wa Rukwa kwa ushirikiano wanaoendelea kuutoa kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa. Niwahakikishie tu wananchi wa mkoa wa Rukwa kuwa hali ya usalama katika mkoa wetu wa Rukwa kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa ni shwari. Zoezi la uandikishaji na wapiga kura kwa uchaguzi huu lilifanyika kuanzia tarehe 11 hadi tarehe 20 ya mwezi Oktoba ya mwaka huu 2024, ambapo lilifanikiwa kwa kiwango kikubwa sana bila changamoto yoyote ile. Tunawapongeza wananchi wa mkoa wa Rukwa kwa kujitokeza kwa wingi, ambapo uandikishaji ulifikia asilimia 64.7. Vile vile tunawashukuru wadau wote wakiwemo vyombo vya habari vya ndani na nje ya mkoa, vyama vya siasa, viongozi wa dini, wazee maarufu, machifu, viongozi wa bodaboda na bajaji, machinga, mamalishe na babalishe, wafanyabiashara, wakulima na wananchi wote kwa mchango wao wa hamasa wakati wa uandikishaji. Ndugu wanahabari, niwaombe wananchi wote wa mkoa wa Rukwa kuhakikisha kuwa wanadumisha amani na utulivu katika kipindi chote cha uchaguzi wa serikali za mitaa na kuepuka kushawishiwa kwa namna yoyote ile kuvuruga amani njema iliyopo katika mkoa wetu wa Rukwa. Amani yetu tuliyonayo ni tunu tuliyoachiwa na waasisi wetu na tunapaswa kuilinda kwa wivu mkubwa kabisa. Uchaguzi huu wa serikali za mitaa usitugawe na kusababisha vurugu katika mkoa wetu wa Rukwa. Sisi kama serikali tutahakikisha kuwa mkoa unakuwa na amani na utulivu katika kipindi chote cha uchaguzi wa serikali za mitaa. Hatutofumbia macho vitendo vyovyote vya uvunjifu wa amani katika mkoa wetu vitakavyochochewa na watu wachache kwa maslahi yao binafsi. Ndugu wanahabari, baada ya wananchi kujiandikisha kupiga kura, sasa niwaombe sana kuwa siku ya Jumatano tarehe 27 Novemba 2024 ni siku ambayo Mheshimiwa Rais wetu mpendwa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwanza ameifanya kuwa ni siku huru ya kitaifa ambayo tutakwenda kazini, kwa hiyo ni siku kuu, na pia itakuwa ndiyo siku ya kupiga kura kwa ajili ya kuwachagua viongozi wetu wa vijiji, vitongoji na mitaa. Ninawaomba sana tujitokeze kwa wingi siku hiyo ili tuweze kutumia haki yetu ya kidemokrasia kuwachagua viongozi wetu ambao watakaa madarakani kwa kipindi cha miaka 5 ijayo. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ubariki mkoa wetu wa Rukwa. Asanteni sana kwa kunisikiliza.